Mama, mbona unaonekana una furaha hivyo? Kuna nini? We, nina furaha. Kakako karudi na hajaja na yule mwanamke. Yaani nina furaha. Madai yake eti amekataa kurudi. Ha. Ah. We, usiniambie. Jamani, kazi yetu imekuwa rahisi hadi raha mama. Yaani sikutegemea kama yule mwanamke atachie nyumba. Alivyokuwa ameiganda. Kazi kwetu sasa mama. Kazi ianze rasmi sasa. Yaani muda huu kaka aliochanganyikiwa huu ndo akumweka karibu na yule rafiki yangu. Au unasemaje mama? Ndo hivyo tena. Mimi nitasema nini? Lakini mwanangu kuwa makini. Oh, huyu rafiki yako unamjua kweli? Tusije tukakurupuke. Mama, ondoa wasiwasi. Cha msingi sasa hivi kaka apate mwanamke kwanza wa kumtuliza. Yaani kikubwa ndio hicho, amsahau wifi. Haya mambo mengine niachie mimi. Usemayo ni kweli kabisa mwanangu, ila isije kaa tumemtoa shetani tukamleta mdogo wake shetani. Maana ya mambo hayatabiriki kwa kweli. Alafu kingine, huyo binti umeshamwambia chochote? Yaani umeshaanza kumgusia gusia labda? Kwa kweli hapana, sijafanya chochote, ila niachie mimi, kila kitu kitakaa sawa mama. Mimi ndo Alwatan, mchezo umeisha.
Shikamoo.
Marahaba binti. Kaka, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Betina. Amekuja kunitembelea.
Rafiki? Ametoka kijijini oh?
Hapana kaka, ni wa huku kutu mjini, kwao sio mbali, ni hapo mbele tu.
Nakuhitaji hapo nje mara moja. Nifuate. Hivi dada, unajua nakuheshimu sana. Una akili kweli kichwani mwako humu? Huyo rafiki yako amemleta humu ndani wa nini? Alafu umejuana naye vipi?
Amna kaka, huyu rafiki yangu ni wa hapo tu jirani. Namjua kaka, si nimeshaishi hapa muda mrefu, kwa hiyo tumezoeana zoeana tu.
Ndio umlete nyumbani kwangu?
Kaka, sikuona shida yoyote, alisema tu anakuja kunitembelea. Kwani kaka haturuhusiwi kuleta wageni hapa?
Hairuhusiwi. Huku ni mjini. Huwezi tu kuleta mtu yeyote ambaye hatumjui ndani ya nyumba yangu. Sihitaji mtu yeyote ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo hauruhusiwi kuleta mtu yeyote humu ndani.
Lakini kaka, mbona una hasira hivyo? Kwani umeshawasiliana na wifi?
Chunga mdomo wako wewe. Sitaki masuala ya kipuuzi. Nishakwambia sitaki mtu ndani ya nyumba yangu. Na wewe rafiki yako aondoke haraka sana.
Mbona kama kakako hajafurahia mikuwepo hapa jamani?
Amna bwana. We kakaangu na utamweza. Yaani atakuwa tu ameblow na wewe weupe. Maana unajua kumiliki hata mwanamke mweupe.
Acha masiara bwana, una vituko naye. Kwani amekuitia nini huko nje? Maana mmekaa muda mrefu.
Wala hata mambo tu ya familia alikuwa ananipanipa maagizo basi. Rafiki yangu wewe jisikie upo nyumbani. Enjoy, jitawale. Usiwe na wasiwasi kabisa. Huyo rafiki yako ameshaondoka? Ndiyo mama, ameshaondoka, nimetoka kumsindikiza mwenyewe, kashaondoka. Alafu mama, unajua kaka amemuona. Yaani ndivyomuona tu, alivyomuona kashtuka, sema ndo hivi. Kaniita nje kanichamba kama nini. Eti oh, hataki marafiki kwenye nyumba yake. Mama huyo mwanao, kazi kweli kweli. Ha, huyo bado ana hasira. Sema nyinyi mna haraka sana. Bado ana hasira na ana wasiwasi kuhusu mke wake. Kwa hiyo tumpe muda. Lakini mama, Kwa jinsi ninavyomuona kaka, haturuhusi kumpa nafasi hata kidogo. Yaani kaka inabidi aanze kuonaona wanawake, awe karibu na mwanamke kama huyu rafiki yangu. Si unaona rafiki yangu alivyo mzuri, mweupe mwenyewe. Yaani kaka lazima tu ataingia kingi pale, hawezi kuchomoka bwana. Haya, ngoja tuone, ili mradi tu mimi sitaki yule mwanamke arudi humu ndani.